Bwana asifiwe sana. Bwana wabariki sana wapendwa, nawapenda sana kwa upendo wa Kristo. Bwana asifiwe. Si mnajua hivi? Ndio mwendete thĩinĩ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nasikia kuheshimika sana kama nimesimama mbele yenu ili tukaweze kulisikia neno la Bwana. Bwana asifiwe. Najua kwamba muda umekimbia kiasi, lakini nipe tu dakika kama 20 peke yake, kwa sababu najua mambo mengi tumesikia, mambo mengi tumetenda, tumeshuhudia, tumeomba, tumeabudu, tumesifu, lakini kwa dakika tu kidogo tusikie vile Bwana anataka tukae ama vile Bwana anataka tuishi. Haleluya. Salimia jirani yako, mkaribishe tena. Najua kwamba Bwana atatubariki. Karibuni, mkaribishe, na najua kwamba Bwana atatubariki. Kwa majina yangu naitwa John Njenga, niliokoka. Yesu ni Bwana. Kwa hivyo nalileta neno la Bwana mchana wa leo nikiwa ndani ya Kristo Yesu, najua kwamba tutabarikiwa. Mimi ni mzee, niko na bibi na niko na watoto. Mama Njeri, salimia watu hivi. Mama Njeri, kubariki. Tumeishi na yeye kwa miaka kadhaa, miaka mingi zaidi ya 20, na tumemwona Bwana. Bwana asifiwe. Nasikia kwamba Bwana anaendelea kumuinua, amekuwa motivational speaker sasa, amekuwa mshauri, na ni Mungu. Kwa hivyo Bwana akubariki sana Mama Njeri, kwa kumwamini Mungu. Bwana akubariki pia kwa kuniamini mimi kama mumeo, na kuniheshimu mimi kama mumeo. Bwana asifiwe. Sinakaa kama nimeheshimika, sio? Ukitaka kujua mzee ambayo hakuna shida nyumbani, hata kumwangalia physically hivi utaona huyu mzee, oh, mzee anakuona ndaronaga. Huyu mzee hata kushiba anaonekana amekula juice, lakini niko sawa nyumbani, tuko sawa, tuko na amani ya Bwana, tuko na watoto, watoto wako shule na wanaendelea vizuri, na yote ni kwa Bwana. Bwana asifiwe. Nimekaa sana hapa kanisani, hii ni kanisa langu, nafikiri niko mwaka wa 13. Kwa hadi wa hega. Mahali hapa ni mahali pazuri. Katika madhabahu haya ni madhabahu nzuri. Bwana asifiwe. Nimebarikiwa sana hapa. Nimetoka mbali sana. Na mahali nimefika ni kwa ajili ya madhabahu hii. Inanitambua na inanijua. Bwana asifiwe. Mimi sadaka zangu naletanga hapa. Matoleo yangu naletanga hapa. Usipeleke sadaka zako kwingine. Huko madhabahu haitakujua, haitakutambua. Leta zaka zako na sadaka zako kwa madhabahu ambayo inakutambua. Kwa hivyo nimemuona Mungu tangu nilipojiunga na huduma hii ya Worldwide Ministry. Nimeona mkono wa Bwana. Bwana amenitoa hatua moja mpaka hatua nyingine, baraka moja hadi baraka nyingine. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kwa wale ambao mnajiunga nasi, mko mahali pazuri. Bwana asifiwe. Ndugu yetu anaitwa Mwania, vandu vabe sawa. Bwana asifiwe. Madhabahu hii iko sawa. Kwa hivyo tuendelee kushirikiana pamoja. Shika hii madhabahu kama ni yako, na madhabahu itakujibu na Bwana atakubariki. Bwana asifiwe. Niko na ushuhuda ambao Mungu amenifanyia ama Mungu aliniokoa kwa janga fulani wiki hii. Nilikuwa tu natembea kule mtaani town, mara moja nikasikia upepo mkali sana, na sijui kichuma kilitoka kwa nyumba gani juu. Kabla kiniangukie kikashikwa na nyaya, kwa hivyo kikaanguka tu pole pole pale. Nilishtukia nikisema kwamba the blood of Jesus, damu ya Yesu. Na nilipoona hayo nikasikia wimbo ndani yangu ikisema, we mwihokeku we mwega, we mwihokeku we mwega. Hiyo ndio wimbo niliendelea mahali nilikuwa naenda, nikaenda nikiimba hivi, we mwihokeku we mwega, we mwihokeku we mwega, we mwihokeku we mwega, we mwihokeku we mwega. Kwa hivyo majanga ni mengi, mambo ni mengi ambayo yanatukondolea macho, lakini tunaye Mungu ambaye hutushika mkono, naye Mungu ambaye ni kinga yetu. Kwa hivyo tumwamini Bwana, tuendelee na kumuomba Mungu, tuendelee na Kumwamini Bwana na bila shaka Mungu atatushika. Kwa hivyo tutaingia kwa neno ambalo Bwana ameliandaa siku ya leo. Neno la Mungu ni nzuri. Biblia inasema ya kwamba ni kama nyundo ivunjayo mawe vipande, ni kama moto urambao. Bwana asifiwe. Kuna maneno nilisoma siku moja na nimejaribu kutafuta hayo maneno nimeyakosa. Bwana asifiwe. Na ilikuwa maneno mazuri sana, lakini ilikuwa katika kitabu cha Isaia. Kwa wale ambao ni wasomi wa Biblia, saa nyingine kuna maneno ya Mungu unapitia unasahau kuandarai na inapotea. Kuna neno nilisoma katika kitabu cha Isaia siku moja, na maneno haya yalikuwa yanasema hivi: kama vile maji baridi ilivyo kwa mtu mwenye kiu, hivyo ndivyo ilivyo habari njema itokayo nchi ya mbali. Nilishika hilo neno sana. Kama vile maji baridi ilivyo kwa mtu mwenye kiu, hivyo ndivyo ilivyo habari njema itokayo nchi ya mbali. Zote tunajua mtu akiwa na kiu unahitaji kitu baridi ama maji baridi. Naamini ya kwamba mchana wa leo tuko na kiu ya neno la Bwana. Ndiposa mwandishi akaandika akasema, kama vile maji baridi ilivyo kwa mtu mwenye kiu, hivyo ndivyo ilivyo habari njema itokayo nchi ya mbali. Habari njema itokayo nchi ya mbali ni neno la Bwana, na haijatoka Marekani, haijatoka Uingereza, haijatoka Vietnam. Ni habari njema itokayo nchi ya mbali, nchi ya Mungu, mbingu ya tatu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapoenda kulisikia neno la Bwana, najua kwamba neno la Bwana litatuliwaza, neno la Bwana litatuliza mioyo yetu, neno la Bwana mchana wa leo litatujenga. Na nilipokuwa namwamini Bwana kwa sababu ya neno la siku ya leo, Bwana aliniambia tugawanye neno hili linalosema ya kwamba linaloongea kuhusu kumtumainia Bwana. Bwana asifiwe. Yeremia aliandika siku moja katika Yeremia mlango wa 17 akasema ya kwamba amelaaniwa yeyote ambaye anamtumainia mwanadamu, lakini kubarikiwa ni yule ambaye anamtumainia Bwana. Na tutaangalia katika maandiko ya Bwana, kuna watu kadhaa katika neno la Mungu ambao tutaona ambao walimtumainia Bwana, na mmoja wao ni kina tutaona katika kitabu cha Danieli. Danieli, tutafungua maandiko. Tuko na Biblia, tuko na Biblia zetu. Kwa hivyo tufungue katika kitabu cha Danieli, tutaona vijana pale ambao walimwamini Mungu, ijapokuwa hali ilikuwa ngumu, ijapokuwa mazingira yalikuwa magumu sana, lakini walimtumainia Bwana. Katika kitabu cha Danieli, tutaona Danieli sura ya 6, Danieli sura ya 6 na mstari wake wa 24, mstari wa 16, Danieli 6:16. Tutaona maandiko ya Mungu pale kuhusu kumtumainia Bwana. Danieli 6:16 inasema ya kwamba basi mfalme akatoa amri, nao akamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa mihuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari ya Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia, Danieli, ee Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, ee mfalme, uishi milele. Mungu wangu ametuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia. Tena mbele yako, e mfalme, sikuonekana na neno. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli.
Katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakaletwa wale watu waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande, kabla hawajafika chini ya tundu. Bwana asifiwe. Mstari wa 23 unasema ya kwamba basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu wake. Haya ndiyo matendo ambayo Bwana hufanya kwa wale wanaomtumainia. Biblia inasema ya kwamba kulikuwa kipindi kimoja katika nchi ya Babeli, baada ya wana wa Israeli kutekwa na kupelekwa katika nchi ya mbali, na mfalme wa siku ile, mfalme wa Babeli, akasema ya kwamba achaguliwe vijana ambao wako na akili timamu, ambao wako na akili nzuri, ambao wako na elimu na wafunzwe lugha ya Kikaldayo. Kukaonekana kina Danieli, kina Shadraka, kina Meshaki, kina Abednego, hao wote. Na mfalme akaamuru akasema ya kwamba watakuwa wakikula chakula cha mfalme, ndio wafundishwe lugha ya Kikaldayo na wawe pamoja na ama katika meza moja na mfalme. Na siku moja Danieli alikataa kuinamia ile sanamu ambayo mfalme alitengeneza. Mfalme alitengeneza sanamu kubwa. Mawaziri wake wakasema ya kwamba kila mtu atakuwa anainamia hii sanamu na kuiabudu. Lakini Danieli, Biblia inasema ya kwamba akakaidi amri ya mfalme. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu wake. Biblia inasema ya kwamba Danieli akashikwa, wakamshtaki kwa mfalme, wakasema, wakati unasema tuinamie sanamu, huyu kijana Danieli yeye hainami. Biblia inasema ya kwamba alikuwa anafungua dirisha, anaangalia pande za kwa Yerusalemu, anamwabudu Mungu wake. Hakuwa na haja ya kuabudu sanamu, hakuwa na haja ya kuabudu miungu ya mfalme. Na aliposhtakiwa, serikali ya mfalme ilikuwa imetengeneza matundu ama tundu ama shimo mahali alikuwa anafuga simba. Na ajabu ni kwamba hawa simba hawakuwa wa kitu kingine, hawakuwa ati watalii wanakuja kuwaona. Ukikaidi amri ya mfalme, aidha ulikuwa uweko katika tundu la simba ama uweko katika tanuru la moto. Lakini Danieli hakutazama hayo yote, alimtumainia Mungu wake. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mfalme alikuwa anampenda Danieli sana, na iliposemekana katika kabineti yake lazima Danieli aingie katika tundu la simba, mfalme hakuwa na neno. Hata rais wetu saa hii ukikutana na kabineti yake ama akutane na wale watu na muadvise, kuna jambo hawezi kataa. Wakipitisha yeye tu ni kupiga muhuri. Bwana asifiwe. Na hili lilifanyika wakati wa Danieli, mawaziri, maliwali wote wakapitisha, wakasema Danieli lazima awekwe katika tundu la simba, na wewe mfalme wetu tunakuheshimu, lakini huna neno. Tazama katiba yetu inasemaje? Atakaye kiuka sheria ya mfalme ama sheria ya nchi, adhabu ni kwamba awekwe katika tundu la simba. Kwa hivyo mfalme hata kana kwamba alikuwa anampenda Danieli kiasi gani, juu ukiangalia maandiko inaonyesha kwamba mfalme alikuwa na huzuni. Akapiga muhuri, Danieli akawekwa katika tundu la simba, wakaweka jiwe kubwa katika mdomo wa lile tundu ili Danieli akaweze kukuliwa. Ole wao! Danieli alikuwa anamtumainia Mungu wake. Danieli alikuwa anamtazamia Mungu wake. Danieli tegemeo lake lilikuwa kwa Mungu. Biblia inasema ya kwamba mfalme akaenda nyumbani. Mstari wa 18 neno linasema ya kwamba hakula wala hakunywa, hata vinanda wacheza nyimbo hawakuhudhuria mbele za mfalme, kwa sababu alikuwa na huzuni. Asubuhi mapema sana akarauka mfalme, akakimbia kwa lile tundu. Tunamuona katika neno anasema, Danieli, Danieli, Mungu wako unayemtumikia, je, amekuponya ama amekuokoa katika makali ya simba? Mfalme hakuwa anatarajia kusikia sauti ya mtu, sababu simba walikuwa wakali na kazi yao ilikuwa ya kukula watu.
Kazi yao ilikuwa ya kurarua watu. Mara hiyo hiyo akasikia sauti ya Danieli, mfalme, uishi milele, sijapatikana na hila ama kosa lolote mbele zako wewe mfalme na mbele za Mungu. Mungu ninayemtumainia ametuma malaika zake na wamefumba vinywa ama wamefunga makali ya vinywa vya simba. Biblia inasema ya kwamba mfalme akastaajabu, akaamuru ya kwamba Danieli atolewe katika tundu, na wale wote ambao walikuwa wamemwekelea, walikuwa wamemsingizia, mfalme akaamuru ya kwamba wawekwe katika lile tundu. Ajabu ni kwamba neno la Mungu linaonyesha wazi wazi, ukienda kumalizia, ya kwamba hawakuweza kufika pale chini, walilaluliwa, wakakuliwa wao na watoto wao na jamii yao, kwa sababu walimwekelea mtu, walisingizia mtu wa Mungu ambaye tumaini lake lilikuwa kwa Mungu. Bwana asifiwe. Wapendwa, katika maisha tunayoishi, katika dunia tunayoishi, visingizio ni nyingi, maadui ni wengi, lakini tutaokoka kwa huu mtego tutakapomtumainia Bwana. Si wakati wa kunyamaza, ni wakati wa kukiri, ni wakati wa kukiuka. Kama kuna sheria zozote unaona haziambatani na imani yako, haziambatani na neno la Mungu, si wakati wa kukimya. Danieli hakukimya, alikiuka sheria ya mfalme, ikafika mahali akawekwa katika tundu la simba, lakini Mungu anayetumainiwa, aliyekuwa anamtumaini, alimuokoa. Bwana atatuokoa katika makali ya simba. Bwana atatuokoa kutoka katika tundu la simba, mradi tu tutakaomwaminia maisha yetu, tutakapomtumainia maisha yetu, tutakapoweka tegemeo letu kwa Mungu. Bwana asifiwe. Tutaangalia vijana wengine katika kitabu hiki hiki cha Danieli ambao pia walimtumainia Bwana. Katika kitabu cha Danieli sura ya 3, Danieli sura ya 3, Danieli sura ya 3 na mstari wa 24. Danieli sura ya 3 mstari wa 24. Tumefika pale Danieli 3, Danieli sura ya 3 mstari wa 24. Biblia inasema ya kwamba ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katikati ya ule moto, na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokuwa wamekusanyika pamoja, wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumainia. Wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisipopasa juu ya huyu Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa kuwa zitafanywa njaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme Akawakuza Shadraka na Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Bwana asifiwe. Na ni vijana wengine pia nao wamekiuka sheria ya mfalme. Ukiangalia tatu inapoanza mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambao urefu wake ulikuwa ni ridhaa 60 na upana wake ridhaa 6, akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa kuzindua ile sanamu. Kwa hivyo kulikuwa na sherehe kubwa katika wilaya ya Babeli ambao mfalme aliita mawaziri, akaita mawakili, akaita serikali yote kufanya nini? Kuzindua sanamu ambayo itakayeabudiwa. Bwana asifiwe. Na sheria ikatoka kwa mfalme ya kwamba kila mtu ambaye ako chini ya mamlaka yangu lazima ataiabudu hii sanamu, lazima atainamia hii sanamu. Lakini tunaona vijana watatu ambao walikataa kuinamia sanamu, walikataa amri ya mfalme, wakamtumainia Mungu wao. Biblia inasema ya kwamba Shadraka, Meshaki na Abednego wakashikwa, wakawekwa tanuru la moto. Raundi hii sasa si katika tundu la simba, hapana. Hawa sasa wamewekwa katika tanuru la moto. Biblia inasema ya kwamba na mfalme walipowekwa katika tanuru la moto, mfalme akakaribia kwa mdomo wa ile tanuru. Akustaajabisha ni kwamba akaona, ala, si watatu, naona kuna mtu mwingine wa nne. Na akauliza mawaziri wake, je, si mlikuwa hapa jana tukiweka hao watu? Si tulitupa vijana watatu na tunawajua mpaka kwa majina, ni Shadraka, ni Meshaki, ni Abednego. Lakini ninapotazama naona kuna mtu wa nne. Na hawa vijana sasa hakuna mtu amefungwa, ni kama wanacheza cheza katika tanuru la moto, ni kama wanaimbaimba kwenye tanuru la moto. Mawaziri wake wakamwambia, ni kweli mfalme, tulikuwa tumeweka watu watatu na saa hii tunaona kuna mtu wa nne. Mfalme mwenyewe akakiri kwa kinywa chake, na huyu wa nne anakaa mwana wa miungu. Kwa hivyo kuna mtu wa nne, wapendwa, ambaye hutokea katika kila shida, katika kila tatizo, katika kila kwazo. Kuna mtu wa nne ambaye ni Yesu. Mradi tu umtumainie. Katika hali gani, katika njia gani, mtumainie Bwana. Kuna mtu wa nne. Wapendwa, kuna mtu wa nne katika shida yako, kuna mtu wa nne. Biblia inasema ya kwamba alikuwa na mfano wa miungu. Kwa hivyo Nebukadneza aliona huu si mtu wa kawaida, si mwanadamu wa kawaida. Ni kweli anakaa mwanadamu, anakaa mtu, lakini ako na sura ya wana wa miungu. Kuna mwana wa Mungu ambaye anatokea katika kila tatizo, ambaye anatokea katika kila shida. Kwa hivyo, wapendwa, tumwamini Mungu, tumtumainie Bwana katika hali zote, katika njia zote, katika kila tatizo, tukaweze kumtumainia Bwana. Nataka kumalizia na andiko moja ambalo linaongea kuhusu mfalme ambaye hakumwamini Mungu, hakumtumainia Bwana. Kuna shida sana kwa wale ambao hawatamtumainia Bwana. Neno tutaliona katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 30. Katika kitabu cha mwisho mwisho vya Samueli wa kwanza. Utaona mfalme fulani pale ambaye katika moyo wake, katika maisha yake, hakuna mahali alimtumainia Bwana. Ni katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ni 28, chapter 28, kuanzia mstari wa 3. Samueli wa kwanza sura ya 28 ama mlango wa 28 mstari wake wa 3. Mfalme fulani pale ambaye hakuwa anamwamini Bwana, hakuwa anamtegemea Mungu, hakuwa anamtumainia Bwana, alitumainia njia zake, Mstari wa 3, Samueli wa kwanza sura ya 28 anasema kwamba basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Israeli wote walikuwa wamemwomboleza na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amewaondolea mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu. Naye Sauli akawakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga hema katika Gilboa. Basi alipoona hao majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa na moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo ya utambuzi, nipate kumwendea na kuuliza kwake. Watumishi wake akamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo ya utambuzi huko Endori. Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye. Akamfikia yule mwanamke usiku, akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako. Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyowakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona basi wanitega tanzi uhai wangu ili kuniua? Naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana haitakupata dhara lolote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, yeye ni nani nitakayekupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Hata yule mwanamke alipomuona Samueli alilia kwa sauti kuu, na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, Bwana umenidanganya, kwa kuwa wewe ndiye Sauli. Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe, akainama uso wake mpaka chini akasujudia. Ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona unanitaabisha mimi hata kunipandisha juu? Sauli akajibu, mimi nimetaabika sana kwa kuwa hao Wafilisti wananifanyia vita, naye Mungu ameniacha, hanijibu tena, wala kwa manabii wala kwa ndoto. Kwa hiyo nimekuita wewe ili wewe unijulishe nifanyeje. Samueli akasema, kwa nini kuniuliza mimi akiwa Bwana amekuacha naye amekuwa adui yako? Yeye Bwana amekutenda kama alivyosema kwa kinywa changu. Bwana ameuraulia ufalme mkononi mwako na kumpa jirani yako, yani Daudi. Bwana asifiwe. Mfalme Sauli akatembea kwa njia zake. Hakuna mahali alimtumainia Bwana, hakuna mahali alimtegemea Bwana, hakuna mahali aliuliza kwa Bwana. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya kufa kwake Nabii Samuel, kwa sababu Sauli maneno mengi ama maswali mengi alikuwa anauliza kupitia Nabii Samueli, na sasa Samueli ameaga, Samueli ameenda. Ikafika wakati maadui wamejipanga kupigana na Sauli. Biblia inasema ya kwamba akahangaika, Mungu hamjibu, anaomba hajibiwi, manabii hawaoni kitu, kwa ndoto hawaoni, kwa Urimu hawaoni. Ikafika mahali akaambia watu wake, sasa nitafutieni mtu, nitafutieni mwanamke. Biblia inasema ni mwanamke, mwanamke ako na pepo ya utambuzi ama mchawi ama mganga. Pepo ya utambuzi ni mtu ambaye anaona mambo kiuganga uganga, kiuchawi uchawi. Nakumbuka pale mbeleni Sauli alipotawazwa kuwa mfalme aliwafukuza wachawi wote, akawatoa wote. Mpaka huyu mama kuna mahali anasema ya kwamba si unajua vile Sauli alitutoa huku, unataka kuniuza, unataka kunitega, ili uende ukaambie Sauli ya kwamba kuna mama mwenye pepo ya utambuzi amebaki hapa. Biblia inasema kwamba hakuwa anajua kwamba anaongea na mfalme Sauli. Mama akamuuliza, unataka nikupandishie nani ama nikuitie nani kutoka kwa wafu? Sauli akamwambia Niitie Samueli nikaweze kuzungumza na yeye, nikaweze kumuuliza. Samueli ameaga tayari, amezikwa. Biblia inatangulia kusema kwamba Waisraeli waliomboleza kifo cha Samueli, ameenda. Lakini Sauli kwa kukosa kumtumainia Bwana anatafuta maneno kutoka kwa wachawi. Ni mfalme, aliteuliwa kwa neno la Bwana, alipakwa mafuta na Samueli ili akaweze kutawala Israeli, lakini katika maisha yake hamtumaini Bwana, anaenda kutafuta wachawi na wapiga ramli wanajimu ili wakaweze kumtabiria. Na alipoitiwa Samuel, Biblia inasema ya kwamba akajaribu kuongea na Samueli, lakini Samueli akamwambia ya kwamba wacha kunitaabisha, uliza kwa Mungu. Akamwambia hata nikiuliza kwa Mungu hanijibu, kwa ndoto, kwa manabii hanijibu. Ndipo Samueli akamwambia kwa maneno yake ya mwisho ya kwamba ufalme wako umeondolewa kwako na umepewa jirani yako, yani Daudi. Makosa haya yote yalifanyika kwa sababu Sauli hakuna mahali alikuwa anamtumainia Bwana, hakuwa anaangalia Mungu, hakuwa anauliza kwa Bwana, alikuwa anamtegemea Samueli. Bwana asifiwe. Na ukiendelea na maandiko haya, Biblia inasema ya kwamba ikienda kumalizia pale mlango wa 31, 31 inaongea kuhusu kifo chake Sauli. Wale maadui walikuwa wanataka kumwangamiza, walimwangamiza. Inasema ya kwamba basi Wafilisti wakapigana na Israeli, 31 mstari wa kwanza, wakapigana na Israeli, nao watu wa Israeli wakakimbia mbele ya Wafilisti, wakaanguka wameuawa katika mlima wa Gilboa. Wafilisti wakawafuatia sana Sauli na wanawe. Wafilisti wakawaua Jonathan, Abinadab, Malkishua wana wa Sauli. Tena vita vilikuwa vikali sana juu ya Sauli na wapiga upinde wakampata, hata akafadhaika sana kwa sababu ya wapiga upinde. Ndipo Sauli akamwambia yule mchukua silaha zake, futa upanga wako unichome, nao wasije watu hawa wasiotahiriwa wakanichoma na kunisimanga. Lakini huyo mchukua silaha zake akakataa kwa sababu aliogopa sana. Basi Sauli akautwaa upanga wake akauangukia. Na mchukua silaha zake alipoona ya kuwa Sauli amekufa, yeye naye akauangukia upanga wake akafa pamoja naye. Hivyo Sauli akafa na wanawe watatu na mchukua silaha zake na watu wake wote pamoja siku hiyo hiyo. Kifo cha Sauli kilitokana kwa sababu alikosa kumtumainia Bwana. Hakuna mahali aliuliza kwa Mungu, hakuna mahali alikuwa anamtegemea Mungu, alikuwa anamtegemea Samueli. Inafika mahali mpaka Samueli sasa amekufa, anatafuta mama mchawi, anatafuta mama mwenye pepo ya utambuzi amfasirie ama amtabirie. Naona kifo chake, alikufa katika mikono ya maadui. Ukiangalia mtumishi wa Mungu Daudi, kifo chake alikufa kwa umri, kwa kuzeeka, kwa sababu alikuwa anamtegemea Mungu sana, alikuwa anauliza kwa Bwana, alikuwa anamtumainia Bwana. Akaandika Zaburi ya 125 mstari wa kwanza, akasema ya kwamba wamtumainio Bwana wao ni kama mlima Sayuni, hawatikisiki milele. Kama vile Yerusalemu inavyozungukwa na milima, hivyo ndivyo Bwana huwazingira wale wanaomtumainia. Wapendwa, tumtumainie Bwana, tumtazamie Bwana, tumwangalie Bwana, kwa sababu Bwana ndiye mwenye nguvu zote, ndiye mwenye uwezo wote. Wale wote watakaomtumainia Bwana, hata kama hali itakuwa ngumu namna gani, hata kama kutakuwa na tanuru la moto, kama kutakuwa na matundu ya simba, Bwana atawaokoa. Ajili ya kumtumainia yeye. Rekei twĩhoke Ngai, rekei twĩrĩgĩrĩre Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩarĩtũhonokagia maũru-inĩ mothe. Bwana atatuokoa katika matatizo na shida zote tutakapomwamini. Kwa hivyo sitaki kuendelea, muda wangu uko sawa. Naamini ya kwamba Bwana yu pamoja nasi na tumebarikiwa. Kwa hivyo tutasimama ili tukaweze kumwomba Bwana, ili tukaweze kuomba Bwana akaweze kutuongoza, Bwana akaweze kutulinda, Bwana akaweze kutusaidia kumtumainia sana, na najua kwamba Bwana atatubariki na Bwana atatutendea mambo mema. Wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, we ũtemaga njĩra igũrũ.
Kumshukuru Bwana. Asante Bwana, wastahili sifa, wastahili kuabudiwa. Jina lako ni kuu sana, jina lako ni kubwa sana. Asante kwa neno lako mchana wa leo Baba, natukumbusha tena ya kwamba Bwana tukutumainie, tukutegemee, tukuangalie. Jehova, pokea sifa, pokea utukufu. We mwega Ngai, we mutugi, we wa tha nyingĩ, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũnenehia, nĩ twakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku. Thengio nĩ ciugo ciaku waria na ngoro citũ mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ ũndũ wĩgiĩ gũgweterera na gũkwĩhoka. Mwathani tũteithie gũkwĩhoka, Mwathani tũteithie gũkwĩrĩgĩrĩra. Moritũ no maingĩ, mathĩna nĩ maingĩ, mĩtangĩko nĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩgũtũruta wega-inĩ waku, no nĩ twakũhoya Mwathani tũteithie gũkwĩrĩgĩrĩra, tũteithie gũkwĩrĩgĩrĩra mahinda-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tunakushukuru Bwana, tunakutukuza, tunakuheshimu kwa kuwa wewe ni Bwana. Pokea sifa na utukufu, wewe ni mwingi wa rehema, neema yako yatosha, katika jina la Yesu Kristo. Twasema asante, twasema asante. Jina lako litukuzwe na jina lako liabudiwe, jina lako liinuliwe na jina lako liheshimiwe, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tunaomba na kuamini. Amen, amen. Bwana awabariki.